DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Asante sana kwa wakati mwingine tena kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu masuala ya ustawi wa jamii, utambuzi wa mapema na afua stahiki kwa watoto hao.
Kumekuwa na dhana mbalimbali kuhusiana na maana ya neno ulemavu. Wewe kama mtaalamu ambaye ni muasisi, mwanzishaji wa hii programu ya MMMAM, tunaposema ulemavu kitaalamu tunamaanisha nini?
Asante sana. Ulemavu ni aina ya uhitaji maalum ambao unatokana na aidha kiungo cha mwili au mlango wa fahamu kupata dosari au pungufu ambao unaathiri utendaji wa mwili au kwa maana kiungo cha mwili au fahamu. Mathalan, kama mtu ana ulemavu wa kutoona, maana yake mlango wa fahamu hauoni ndio unapata hitilafu ambao unasababisha kasoro katika utendaji.
Katika mada hii ya leo tunasisitizwa kufanya utambuzi wa mapema. Kwa nini tunasisitiza utambuzi wa mapema kwa watoto hawa wenye mahitaji maalum?
Asante sana. Kwa nini tunasisitiza kuwatambua mapema? Ni kwa sababu ukifanya utambuzi wa mapema, kwa maana ya kuwabainisha kulingana na aina yao ya ulemavu, ni rahisi kurekebisha kama kuna kurekebisha au kutoa afua ambayo inaweza kaleta marekebisho, maendeleo yake yakaenda vizuri pasipo na vikwazo vyovyote, kama mtoto mwingine ambaye hana mahitaji maalum au hana ulemavu. Kuna aina mbalimbali za ulemavu. Mimi mwenyewe na ulemavu wa kutoona, kwa hiyo naanza na ulemavu wa kutoona, ulemavu wa kutoona, ulemavu wa ukiziwi, ulemavu wa ualbino, ulemavu wa viungo, ulemavu wa usonji na ulemavu mchanganyiko.
Okay. Ulemavu huu unatambuliwa labda katika taasisi gani ama katika huduma gani?
Ulemavu unaweza ukatambuliwa katika maeneo mbalimbali, katika ngazi mbalimbali au kwa namna nyingine, kwa maana ya kwamba unaweza ukatambuliwa nyumbani. Kama mtu atapata elimu sahihi, anaweza akamtambua popote, haijalishi nyumbani, haijalishi kwenye taasisi, kwa maana ya vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, kwenye shule za awali au shule za msingi na kadhalika. Na tunaposema awali wa mapema, maana yake tuna 0 mpaka miaka 0 mpaka 8.
Okay.
Ukitambua mapema hapo ni rahisi kufanyia kazi au kufanya kutoa afua, alafu yule mtoto akaenda vizuri katika ukuaji na maendeleo yake. Lakini ukichelewa, maana yake kuna vitu haviwezi kufanyika tena, kufanya marekebisho ili mtoto aende vizuri.
Je, ni afua gani zinapendekezwa kuzitumia ili tuweze kuwatengamanisha watoto hao na familia zao?
Asante sana. Watoto wengi tukumbuke wanatengwa au wananyanyapaliwa ni kwa sababu jamii nyingi au watu wengi hawana elimu sahihi kuhusu watoto wenye ulemavu au watoto wenye mahitaji maalum. Afua mojawapo muhimu sana ambayo inatakiwa itolewe kwa jamii, toa elimu sahihi kwa jamii ili waweze kuwasaidia watoto, kuwaunganisha kwenye familia, lakini watoto waendelee na huduma zingine muhimu kama shule, kama vituo vya kulelea watoto wadogo wapate uchangamshi au kwenda kwenye hatua zingine za maendeleo yao ili wasikwame au wasikose huduma kwa mtiririko mzuri kwa sababu tu wao wana mahitaji maalum.
Okay.
Afua ya pili ni kuchukua hatua sasa, kuwapeleka wale watoto kwenye huduma ambayo inaweza ikawasaidia. Kwa mfano huduma za marekebisho, si ndio, ziko kwenye aidha vituo vya afya, si ndio, au kwenye vituo maalum, vituo vya marekebisho wanaita rehabilitation centers, au kuwapeleka pia kwenye huduma nyingine kama shule maalum au vituo maalum.
Okay. Okay.
Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Watu wenye ulemavu tunapenda kuitwa, kutambulika kwa majina yenye staha. Hatupendi kuitwa kwa majina mabaya yale, majina yanayonyanyapaa, majina ya kututenga, majina ya kutudhalilisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapenda kuwaita, tuwatambue pia kwa majina sahihi. Kwa mfano, asiyeona sio kipofu, maana wanaita vipofu.
Okay. Ndio.
Lakini pia wenye ualbino sio zeruzeru, wenye albino, mtu mwenye ualbino.
Okay. Ualbino.
Lakini pia viziwi sio mtu asiyesikia.
Okay.
Kila mtu kama unaambiwa jambo, kama wewe ni hambiliki, wewe ni mtu usiyesikia.
Ndio, yule ambaye haambiliki.
Lakini tunazungumzia ulemavu wa kupata changamoto ya usikivu, tunaita kiziwi.
Mtu mwenye changamoto ya kupata sauti, kupata chanzo cha sauti au kubaini sauti, mwelekeo wa sauti, huyu anaitwa kiziwi.
Kiziwi.
Sio mtu asiyesikia.
Okay. Kwa mtu asiyesikia ni kama tusi.
Unaona? Ni kama tusi.
Okay.
Sio kama ni tusi actually, ni tusi kwa ujumla.
Tusi. Okay.
Kwa hiyo tunasema na mwenye ualbino sio zeruzeru, ni mwenye ualbino.
Zeru.
Ile hali yake ya kukosa madini ya melanin kwenye ngozi yake inaitwa ualbino, ni hali ya ualbino. Kwa hiyo anapata ulemavu wa ualbino, si ndio?
Ndio.
Lakini pia ulemavu wa viungo sio kiwete, kilema, ni ulemavu wa viungo, si ndio?
Kwa tuepuke kitu.
Na sio ulemavu wa mguu, sio ulemavu wa mkono, yeye anaitwa ulemavu wa viungo au mwenye ulemavu wa viungo.
Viungo.
Lakini lazima utambue kwanza utu wake, ni mtu mwenye ulemavu wa viungo, ni mtu mwenye ualbino, ni mtu asiyeona, hivyo na kuendelea.
Okay, sio kilema, kiwete.
Mtu kiziwi, mtu mwenye ukiziwi, si ndio?
Okay, sio asiyesikia.
Sio asiyesikia au bubu.
Okay.
Bahati mbaya sasa changamoto inakuja pia kwenye jamii kwamba ndio majina yaliyoandikwa kwenye misaafu na Biblia.
Okay.
Kwa mfano Biblia haijui kwamba kuna asiyeona, inasema kipofu.
Okay.
Na msaafu hivyo hivyo, na hivyo hivyo kwa wenye ulemavu wa viungo wanaitwa vilema au kiwete.
Dua,
Changamoto tunaipata ni kwamba ukishawaita kwa majina haya sio na staha, na wao hawatakupa ushirikiano kwa sababu wanaona kabisa huna lengo na huna nia nzuri kwao.
ndio.
Na kwa sababu wanaitwa kwa majina hayo ambayo hayana staha, kwa hiyo wameona kwamba wao jamii haiwakubali, jamii haioni kama ni watu, ile ule utu wao hauthaminiki kwenye jamii.
Haiwaoni kama wana utu, hawaithamini utu wao. Kutokana na wanavyowaita.
Lakini wakati mwingine ni kwa sababu tu ya upungufu wa uelewa, sio kwamba watu wote wanawaita kwa nia hiyo mbaya, ila sasa huwezi kujua mwenye nia mbaya ni nani na mwenye nia nzuri ni nani, kwa sababu majina yanayotumika hayana staha.
Okay. Nia mbaya. Hapo tuna kazi. Je, unatoa ushauri gani kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla wanaoishi na watoto wenye mahitaji maalum?
Asante sana. Jamii kwa kweli wawatambue, tunatoa rai kwamba watambue watoto wenye ulemavu kama ni watoto wengine. Changamoto kubwa tu ni ulemavu walio nao.
Okay.
Tukiweza kuweka mazingira na miundombinu ikawa rafiki na jumuishi na fikivu kwao, hakuna shida, wataenda vizuri tu, kwa sababu wakati mwingine jamii haiwezi kuwa inafanana, lazima kuwe kuna tofauti tofauti. Hizo tofauti pia ndio imara wetu, si ndio?
Okay.
Ndio imara wa jamii. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na jamii yenye ufanano, si ndio?
Ndio.
Jamii lazima itakuwa ina watu wenye nani tofauti, mahitaji tofauti tofauti, changamoto tofauti tofauti. Lakini mwisho wa siku kinachotakiwa ni kupata elimu sahihi. Na elimu sahihi ni kuwabainisha, kuwatambua watoto mapema na kuwaunganisha na huduma itakayoweza kuwafaa na kuwanufaisha na kuondoa changamoto na kupunguza ukubwa wa changamoto, ili nao waende vizuri kama watoto wengine. Kwa hiyo wasione shida kukaa na watoto, wasione so, wanasema vijana, wasione so kukaa na mtoto mwenye ulemavu, kwa sababu nao ni mtoto kama mtoto mwingine, isipokuwa tu ana changamoto ya ulemavu, ana ulemavu.
Okay, wasione soso. Okay, sawa. Mwingine.
Kwa hiyo sasa ukishakuwa mzazi lazima ujue namna, upate elimu sahihi wa namna ya kukaa na mtoto wako, umpende, umhudumie, umjali kama mtoto mwingine.
Okay.
Bila hivyo, kinyume na hapo italeta shida, na mwisho wa siku tukiendelea kuwanyanyapaa tunatengeneza tatizo jingine ambalo halitakuwa zuri sana na halitakuwa na afya kwenye jamii zetu, kwa sababu hakuna jamii ambayo itakuwa haina mtoto mwenye ulemavu.
Okay.
Yaani hakuna jamii itakayekosa watoto wenye mahitaji mbalimbali wakiwemo wenye ulemavu, lazima watakuwepo.
Okay.
Sasa kama utaonekana ni jamii iliyostaarabika au familia iliyostaarabika, kama utakuwa una nafasi ya kumchukulia mtoto mwenye ulemavu sawa sawa na watoto wengine, kumpa huduma sawa sawa na watoto wengine, kwa sababu nao ni watoto. Na bahati mbaya isivyo bahati, hawakupenda bahati nani, hawakupenda hali hiyo iwatokee.
Iwe ndio.
Wamejikuta aidha kwa kufahamu sisi wazazi au kwa kutofahamu, tukajikuta tumepata mtoto mwenye ulemavu.
Mwenye ulemavu.
Kwa hiyo sasa hatuna budi kufanyaje? Kumhudumia na kumthamini na kumtunza na kumlea kama mtoto mwingine yoyote ambaye wa Kitanzania. Na kwa kutambua pia kwamba haya pia ni masharti Au ni matakwa ya kisheria ya nchi. Tukumbuke kuna sheria ya Tanzania ya mtoto ambayo ndio sheria mama inayolinda haki na ustawi wa watoto wetu hapa nchini. Hiyo inasema hivi, kila mtoto ana haki ya kupata huduma na matunzo na malezi sawa sawa na mtoto mwingine wa Kitanzania, bila kubaguliwa, bila kunyanyapaliwa, bila kufanyiwa kila aina yote ya ukatili. Kwa hiyo tunawajibika, tuna wajibu wa kufanya hivyo kwa sababu ni masharti, ni matakwa ya kisheria ya nchi na sera za nchi ya Tanzania. Lazima tuwajibike kuwatunza kwa sababu ni wajibu wetu kama wazazi na kama jamii pia.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.